Shafi kwamba Mtume alimwambia mjukuu wake kunuti ya usiku. Sasa kikutafuta nyuzi ya kueleana, twajafahamu ya kwamba basi kuisoma asubuhi makosa, maanake imesema kunuti laili, na asubuhi si laili, asubuhi ni asubuhi, ndivyo sivyo? Ukiwa we ni mukhlis, watafuta kufahamu, utakuwa umefahamu. Lakini ukiwa wewe una msimamo kwamba sisi mkao wetu ni huu, sisi wenyewe mkao wetu ni wa kukunuti, itakuwa basi wewe umeweka mkao kinyume na mkao mwingine. Na sikuambia yawe hivyo, lakini nawafundisha namna ya kutafuta ukweli. Sasa tuafikiana sisi kwenye Qur'ani na tuafikiana sisi kwenye ukweli, lakini kuna na shida moja. Baada ya kuufahamu ule ukweli, tutashikamana nayo ile haki, au tutasema kwamba ningawa nimeijua ile haki, lakini mimi nataka msimamo wangu. Sasa Muislamu, shakhsiyatul muslimi alkamila, ikiwa ni kujengwa Muislamu, wenye kumjenga waweze kusema tumemjenga Muislamu kama Muislamu. Mukawimati za kumjenga Muislamu ni zile alizoziata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hawezi kujengwa kwa maadili yasiyokuwa ya dini ya Kiislamu. Kumjenga Muislamu kwa akili yako na malimwengu yako, hutokuwa umemjenga Muislamu, utakuwa umemjenga something else, some mtu else, sio Muislamu. Muislamu lazima ajengwe kwa mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kunatakikaniwa kwanza kuujua Uislamu na uulizwe Uislamu, Uislamu wamtaka mtu aweje? Uislamu peke yake ndio utakaokufaa kutoa jawabu, na jawabu itakaokutolewa na Uislamu itakuwa ni hiyo hiyo. Muislamu atakaweje? Sasa sisi kwa msimamo wetu tuachilia mkazo sana mambo yafuatayo. Kwanza, watu waamini imani inayotakikaniwa na Uislamu bila ya kutia mashada na madoido. Watu ni lazima waamini. Nyinyi mabarobaro katika Qur'ani mwazungumzwa hivi, innahum fityatun, katika kusifiwa nyinyi na Qur'ani Mwenyezi Mungu asema innahum fityatun, hao ni mabarobaro. Wana sifa gani? Amanu bi rabbihim, kwanza walimuamini Mola wao. Wazidnahum huda, na sisi tukawaongeza uongofu. Baada ya kuamini Mwenyezi Mungu akawatilia na taufiki ya kuupata uongofu. Na huu uongofu ni jambo la pili linatakiwa liweko, uongofu katika kuamka kwenu usingizini, uongofu katika kulala kwenu, uongofu katika kula kwenu, uongofu katika kuzungumza kwenu, uongofu katika kuamiliana kwenu na watu, uongofu katika kila kitu. Amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Sasa nshaamini, nshapata uongofu, natakiwa lipi tena? Kugandamana na ule uongofu. Na kitu chenye kushikamana na ule uongofu kwa nguvu ni moyo wa yule mwenye kuongoka. Warabatna ala qulubihim, tukawatia kifungo kwenye nyoyo zao, kuwafunga na ile iman, Kuwafunga na ule uongofu. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa vipi? Ni malipo hayo, ni jazaa, ni riwadi ya Mwenyezi Mungu. Anawalipa kwa sababu gani? Idh qamu, waliposimama imara, faqalu, wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ardh, Mola wetu ni Mola wa mbinguni na ardhini. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatutomlingania, hatutomwabudu asikuwa yeye Mungu yoyote. Laqad qulna idhan shatata, tukifanya hivyo tutakuwa tumesema maneno ambayo yako mbali mno na haki. Baada ya kusimama wao imara hivyo, kisha wakizungusha zungusha mato yao, wakaiona society yao, wakaitambua ile society kwamba imepotea, imeharibu, imekosa ndia. Wakasema haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu wamewafanya wasiokuwa Mwenyezi Mungu ndio miungu yao. Laula yatuna alaihim bisultanin bayinin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wakaitambua society yao ilivyo, na wao wakakata shauri, hatuwezi kwenda kulingana na society hii. Wakasimama mbali, wakasema sisi msimamo wetu ndio huu. Kwenye maneno haya Qur'ani inatupa ishara ya kwamba baada ya kuwa na imani, baada ya kutabayan kwamba uongofu wangu ni huu, unatakiwa wewe usimame kwenye lile uliloliamini. Qif duna ra'yika fil hayati mujahidan innal hayata aqidatun wa jihadu. Simama kwenye lile uliloliamini, ilhali ya kupigana jihadi kwa ajili ya unaloliamini, kwa sababu hakika maisha mtu ni kuwa na akida na ni kuwa na jihadi kwa ajili ya ile akida yake. Simama unaposimama baada ya kuelewa kwamba hapa ninaposimama ndipo pasawasawa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Mtume mwenye ambiwa sema hii ndiyo ndia yangu, yani nishaipata. Mtume huyu aliyeipata hii ndia, na sasa anaambiwa qul hadhihi sabili, ni ule aliambiwa na Mwenyezi Mungu, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka lallan fahada, na akakupata wewe hujui ndia ya sawa ni ipi, fahada, akakuongoza. Ashaongozwa mtume mpaka ashajua ndia yake ni ipi, mpaka akawa sasa anastahiki kusema hadhihi sabili adu ila Allah, hii ndiyo ndia yangu na waita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mimi na walionifuata. Sasa mimi nasikia nikenda kwenye hadhara za watu, mikutano ya watu mbalimbali, huwasikia watu wakisema, jamani, yatakikaniwa sisi umma tuko kwenye udhaifu, tunatakiwa tuwe kitu kimoja, mishkili yetu ni mingi, maadui zetu ni wengi, lazima umma uwe kitu kimoja, lazima tuwe pamoja, tofauti zetu ndogo ndogo tusizijali, tuwe kitu kimoja, tuache kufikiria tofauti zetu ndogo ndogo. Watu hujisemea hivyo na wakapigiwa makofi na wakapigiwa matakibiri, takbir, takbir, takbir. Wakapigiwa matakibiri, hawajui wapigiwao, hawajui wapigao. Basi.
Ikawa basi sisi vitwa vinachufura hivi, mimi mkinipigia takbiri nitazidi kupiga makelele. Ndivyo tufanyavyo. Hata hawa watu wanaozunguka wakitafuta kura hapa na pale, akizungumza wakimpigia kele Simba toboa, basi aweza hata kumtukana babake akiambiwa toboa, maanake atakuwa ashalewa ile saitara ya pale. Na ushabiki wetu umeua kushabikia watu. Kula mtu ana mwanachuoni wake anayemshabikia, hawezi kuomba ustadhi pale unsema hivi ustadhi, lakini sasa vile ulivyosema vile ustadhi, mimi nakumbuka hadithi ya Mtume inasema kadhaa. Huyu shekhe wangu asema alo ndilo. Mshabikia wewe, wakurubia kumpigia makofi, wakurubia kumpigia vigelegele, wakurubia kumfanyia chochote, sababu ndiye shekhe wako unamshabikia. Na mwingine ataka sema lulu na marjani, hana maana, madamu si shekhe wangu mimi, ataka sema sawa gani, hana maana. Hapo twapotea. Yataka tufuate watu wenye misimamo ya kutafuta sawa haswa iko wapi. Mshairi wa Kiswahili anasema, naangalia dhuluma si mwangalii dhalimu, naangalia dhuluma si mwangalii dhalimu, nagombana na suhuma siteti na mahasimu, mbovu zipate kukoma, neema zipate kutimu, na wapenda wanadamu na wangato nifahamu.
Nyuma wasema hawasikii.
Asema naangalia dhuluma si mwangalii dhalimu. Mimi natizama dhulma zilizofanywa, simtizami aliyefanya dhuluma nikasema madamu aliyefanya mfulani zishakuwa si dhuluma tena. Madamu dhuluma dhuluma, afanye yoyote afanyaye ni dhuluma. Nagombana na suhuma, nagombana na utesi, nagombana na suhuma, siteti na mahasimu. Mbovu zipate kukoma, neema zipate kutimu, na wapenda wanadamu na wangato nifahamu. Makusudiwa ya mshairi hapa ni kwamba yeye ayatizama makosa kuwa ni makosa bila ya kujali aliyekosa ni nani. Manake huyu aliyekosa leo, kesho akiata makosa mimi ni rafiki yangu. Huyu anayegombana na mimi leo, kesho akiata vita ni rafiki yangu. Mimi siteti na madhalimu, nateta na dhulma. Nikiwapata wale madhalimu washa hata dhuluma zao, basi sijali kuwa rafiki yao, madamu dhuluma hawana tena. Hiyo ni mbinu ya kutafuta haki na kutafuta ukweli. Sasa wasema tusigombane kwa vitu vidogo. Vitu vidogo ni vipi? Vitu vidogo vinatakiwa viwe vipi? Sifa ya kitu kidogo ambacho twaweza kukiita kidogo haidhuru, tusigombane kwa hili, ni mfano wa kitu ambacho kwamba hata mimi nisiyekitaka nkikifanya hakinidhuru chochote. Hicho ndicho kidogo. Kwa mfano, mtu ameingia kibulani waswalisha. Tumeambiwa ya kwamba maswahaba kadhaa wakubwa wakubwa wametoa ripoti ya kwamba wameswali nyuma ya Mtume, hawakumsikia akisoma bismillahi kwa sauti. Wameswali nyuma ya Abubakar, hawakumsikia akisoma bismillahi kwa sauti katika swala. Wameswali nyuma ya Umar, Nyuma ya Uthman hawakuwasikia wakisoma bismillah kwa sauti. Lakini Abu Huraira akaripoti ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemsikia akiswalisha namna hii. Abu Huraira akasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo huyu ni mpokezi wa hadithi, amethibitisha kwamba amemsikia Mtume akisema bismillahir rahmanir rahim. Tuje kwa mashekhe wetu kama Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema wajua maana yake ni kwamba Mtume mara nyingine alikuwa akipiga bismillah na mara nyingine alikuwa hapigi bismillah. Na ni kweli mara ambazo hakupiga bismillah ni nyingi mno kuliko mara alizopiga bismillah. Ishasimama ya kwamba vizuri sana ni kutopiga bismillah kwa sauti, lakini na ukipiga bismillah hakuna problem. Kwa hivyo vitu vidogo sisi twaweza tusigombane. Mafuhumu? Mfano mwingine wa kitu kidogo, Mtume alizaliwa mwezi gani? Naam, fungo 6. Na wanasema tarehe 13, tarehe 12. Na wengine wanasema la, Mtume alizaliwa Shabani. Wengine wanasema la, Mtume alizaliwa Ramadhani. Sasa haya mambo madogo kwa sababu gani? Kwa sababu akizaliwa Shabani ni mtume wetu, akizaliwa Ramadhani, akizaliwa mfungo 6 ni mtume wetu, mwisho ni mtume wetu. Haya ni mambo madogo, twaweza kusema tusishindane kwa mambo madogo. Lakini mtu aje akwambie ya kwamba Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alimfuata mtume kwa unafiki. Abubakar alisilimu kwa sababu ya kutafuta cheo, alisilimu kwa sababu ya kutafuta pesa. Abubakar alikuwa akisujudu na sanamu wake yuko shingoni mwake, asujudu kisha akiomba kijisanamu chake msamaha kwamba nisamehe na waogopa hawa watu, akikubusu kile kisanamu. Je, mimi nawauliza nyinyi shabab al-ummati al-islamia, kwenu nyinyi hilo ni dogo? Ndio tuseme kwamba si kitu, hata tu Abubakari atukanwe si kitu, yatika hayo. Basi sasa musiyaite madogo makubwa madogo. Tuko tayari sisi kusameheana kwa madogo. Madogo ni kama vipi? Aliyekosa baina ya Ali na Muawiya ni nani? Mtu akisema Ali alifanya makosa, hapana, Ali hakufanya makosa, alifanya makosa ni Muawiya. Kweli Muawiya pia alifanya makosa. Sasa tushike wapi? Hawa jamaa walikosea. Hata Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu mwenyewe alisema hawa ndugu zetu wametudhulumu tu, lakini ndugu zetu. Watu walipotaka kusema manafiki wale, Saidina Ali alisema la, si wanafiki, ni makafiri wale. Saidina Ali la, si makafiri. Kwa hivyo hawa walijitahidi. Saidina Ali akaona hawa lazima tuwapige vita kwa sababu wataka kuiangusha serikali ya kisharia. Na wale wakaona ya kwamba haiwezekani mtu atawali pamoja na kwamba kuna khalifa wa Kiislamu ameuawa jana, hatujapewa aliyemuua kutukua kisasi. Ijtihadi ya huko haya hatusameheana. Wamekwisha, wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aliwasamehe insha Allahu Taala wote. Kuna maneno mazuri mazuri aliyosema Mtume kwa Ali bin Abi Talib, Kuna maneno mazuri mazuri aliyoyasema Mtume kuhusu Muawiya. Twataraji huko insha Allahu taala patakuwa ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, watatolewa zile chuki walizokuwa nazo hapa duniani, wawe watakutana kama ndugu wenye kupendana. Basi haya madogo, lakini mtu aje akwambie hii Qur'ani tulionayo sio iko Qur'ani, haijaja itakuja, na hilo ndogo, na hilo ndogo. Mtu aje akwambie ya kwamba unajua Jibrili alitumwa kumpelekea Ali wahi, lakini alipokwenda kumpelekea Jibrili asimpende Ali, akampelekea Muhammad, na hilo ndogo. Mtu aje akwambie Mtume Muhammad aliishi na maswahaba miaka 25, lakini akifumba mato wale ambao Mtume aliwarigadi kwamba hawa ni watu wazuri, kumbe ni watu wabaya. Sasa Mtume alikuwa kwa wapi? Siku zote mijitu mijambazi ya kufanyia maovu, ya kufanyia mabaya, wa kupangia njama. You could not understand. Hukuweza we Muhammad kung'amua hata kwa incident moja kwamba hawa watu ni wabaya. Akifumba mato wamemkhini, akifumba mato wamemkhalifu, akifumba mato wamekufuru. What would this mean to you? It has to mean that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a very naive person. He was very gullible. He was a gullible man, easily deceived person. Twataka kusema hivyo kuhusu Mtume? Kwa hivyo si madogo. Ikiwa Mtume ni kweli alikuwa naive, nimeambiwa nimebakisha dakika 90 au sikujua kusoma. Ni 90, ni 5 minutes, eh? I'm sorry. Ikithubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naive, alikuwa gullible, makosa yatakuwa yako wapi? Yako kwa Mungu. Je, kumtia Mungu makosa ndogo nalo? Ni dogo kumtia Mungu makosa, kusema Mungu ana makosa ni dogo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua zaidi ni nani wa kumpa utume wake. Yaani Mungu anajua kutagua mitume. Amemtagua Muhammad akawa naive, amemtagua Muhammad akawa easily deceived, amemtagua Muhammad akawa a gullible person. Kwa hivyo sasa Mungu atakuwa ajua kutagua? Na ikiwa Mungu anasema najua kutagua kisha hakujua kutagua, hatujamtukana Mungu? Kwa hivyo sisi ni wa kuchagua dini kwanza au wenye dini kwanza. Tuiweke mbele dini iandamwe na watu au tuwaweke watu waandamwe na dini? Kwa hili mimi nataka jawabu japo kwa watu wawili. Tuweke dini mbele ya watu, watu waifuate dini, au tuwaweke watu mbele ya dini, dini iwafuate watu? Sema baba. Watu wafuate dini. Sasa watu kufuata dini ni kufuata mafunzo ya Mungu, kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Urongo ni kitu kibaya, ni kitu kibaya. Hakuna ukisemwa na fulani si kitu kibaya. Urongo ni kitu kibaya. Na sisi wakati huu wetu tulionao tuko kwenye wakati mbaya ule alioutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la yatiyanna ala nasi zamanun, watu watajiliwa na wakati yakidhibu fihi sadiq, mtu mkweli aonekane asema urongo, wayasduqu fihi alkadhib, na mtu mrongo aonekane asema kweli, wayakhunu fihi alaminu, na mtu muaminifu atakuwa akitizama ni khain, wayutamanu alkhaunu, na mtu khain atakuwa ndiye mwenye kuaminiwa. Wayashhadu almar'u qabla an yustashhada, na mtu atakwenda kutoa ushahidi bila ya kuambiwa ndo utoe ushahidi. Wayahlifu walam yustahlaf, na atakuwa akipiga viapo wala hakuambiwa piga viapo, yeye atakuwa akijipigia viapo tu bila kuambiwa apa apa, yeye mwenyewe bwana, mbona waapa? Nilikwambia uape, mimi nimekuamini bwana. Yeye hujiapia hovyo. Maana ya maneno haya ni ya umbali sana, lakini dakika zangu zimekwisha. Lakini nawaambia miongoni mwa maana ya maneno haya, ushaona nyinyi hapa hamupati watu 6,000. Mwapata watu 6,000 hapa? Hamufiki watu 6,000. Nyinyi maneno niliyoyasema mmeyasikia. Haifai watu wengine wende wakaseme kinyume na yale niliyoyasema. Yafaa? Manake mko wengi. Mimi wakati fulani nilizungumza maneno mbele ya watu 6,000 na vyombo vya habari vikarekodi na kila kitu. Lakini baada ya kuzungumza tu kukatoka watu wakasema yao mengine kuwa ndio niliyoyasema. Na wengi wenu mmeshika pale pale kwamba alisema, alisema, alisema kwa sababu ya chuki zenu. Kulikuwa kuna mkutano hapo Mombasa wa kiserikali, kukaja bwana kutoka Malindi na jina lake nalo na nitawaambia, aitwa Yusuf Abubakar, nicknamed kwa jina la Lule, Yusuf Lule. Akainuliwa kuzungumza representing Malindi District. Akiinuka iko picha ya Kibaki pale mbele, akaiangalia, you know I have done some psychology, asema hivyo, mimi nimesoma psychology. Huyu Kibaki mimi nikimtizama namuona kama Mtume Muhammad. Watu wote wakagutuka kwa astaghfirullah, astaghfirullah. Ikawa lazima kupatie mtu mwenye kumcorrect yule. Shauri likakatika, mwenye kumcorrect ni mimi. Nikainuka kumcorrect yule, nikimwelekea rais, huyu kijana amekosea, amesema eti wewe ni kama Mtume Muhammad. Nikamnyoshea na kidole kwamba wewe mheshimiwa, huwezi kuwa kama Mtume Muhammad, kwa sababu tangu asubuhi tuko hapa, wewe watuambia msiniite mtukufu, lakini huyu Mtume Muhammad ni mtukufu na amefanywa mtukufu na mtukufu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule baba aliinuka vile sema, hapana, haiwezekani, hakuna hiyo, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Lakini Waislamu mulivyokuwa wema, mkitoka mkasema Msalam, Sheikh Msalamu amesema Kibaki ni kama Mtume Muhammad.
Yakdhibu sadiqu wa yasduqu lkadhibu, zama hizo wa kweli watakuwa warongo na warongo watakuwa wakweli. Ndizo zama hizi. Leo sisi tumepata vyombo vya habari, maredio, tumepata vyombo vya habari, matape recorder, tumepata vyombo vya habari, ma CD, ma DVD, sijui nini nini, chibi chochote. Ushasikia? Badali ya vyombo hivi kutusaidia kusema kweli, mapicha nini, utukuliwa picha ya mke wa mtu akawekwa pamoja na fahali fulani, kwamba shaona mkeo huyu alikuwa na huyu bwana hoteli fulani. Kutanganya picha tu ushavunda nyumba ya mtu kwa vyombo vyetu tulivyo navyo leo, au haifanyiki? Nilikuwa nimekaa natizama channel ya Sharika, katika matangazo yao kuna vile vipia pillars concrete zile. Basi katika yale matangazo vile vipia vilikuwa vikiyumba yumba vikiteza hivi vikikatika katikati, vipia uyumba yumba, vipia ukatika katikati. Sasa wametoka vijana hapa Mombasa, wametukua DVD wakazikusanya, wakazitia viraka, wakasema Msalamu alisema kweli Kibaki ni kama Mtume Muhammad. Hasikieni sauti yake hiyo. Yaletwa sauti yangu katika laana hizo. Sauti yangu mimi nasema exactly, nasema hivi katika hiyo DVD ya urongo, nasema ya kwamba mimi katika kumjibu Abu Rashad, mimi katika kumjibu Abu Rashad nasema sifa hizi mimi nimezitoa katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mabarobaro mkisikia ansema kweli sifa za Mtume, hamufai kufahamu sawa sawa nyinyi. Habari ya Kibaki kufanana na Mtume na habari ya kumjibu Abu Rashad kwamba hili nimezitoa katika sifa za Mtume yafanana wapi? Sasa most of you usema anaiona video mimi imetolewa na fulani bin fulani, ametoa video akamtaja Msalamu na ikaletwa sauti yake, na Msalamu asema ya kwamba nimetoa katika sifa za Mtume. Mshaamini? Munaelewa hivi ninavyosema au mkufahamu? Basi sasa vyombo vya ukweli ambavyo vingetupa rekodi sahihi vimekuwa hulazimishwa urongo na warongo wa kibinadamu. Sasa mwisho nauliza, twakata shauri la kumjenga Muislamu kwa mafunzo ya Uislamu au tuupinde Uislamu uwafuate hawawa leo? Baadaye, baada ya kuusoma Uislamu akasilimu, badala ya kuuhujumu, akuushambulia, akucriticize, akasilimu. Kisha baada ya kusilimu akaingia mitaani kwa Waislamu, akatangamana na Waislamu kwenye madumna yao, kwenye karata zao, kwenye vitotoro vyao, kwenye hanasa zao. Akamwambia mwanachuoni wa Misri ambaye amekipokea hiki kisa katika kitabu chake Alhijratun Nabawiya, Muhammad Mutawalli Sha'rawi, akamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia nikaujua Uislamu kabla sijawajua Waislamu, kwa sababu Uislamu umenifanya nikawa Muislamu, Waislamu wangenifanya nisiwe Muislamu. Kwa hayo machache, namuomba Mwenyezi Mungu atubarikie machache tuliyozungumza, atupe misimamo mema, atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima inda almaut.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.